Yes, karibu sana mwana michezo, tuweze kuzungumza hapa kimichezo. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe ili uweze kupata taarifa za kimichezo pamoja na burudani ambazo tunakuwa tukiziweka. Bonyeza neno subscribe, alama nyeusi hiyo hapo, kisha weka alama ya kengele. Yanga Africans leo hii asubuhi imeweza kumtambulisha Clatous Chota Chama aliyekuwa mchezaji wa Simba Sport Club mara baada ya mkataba wake kuisha tarehe 30 ya siku ya jana mwezi Juni. Hivyo Chama mkataba wake umeisha. Hivyo klabu ya Yanga hii leo asubuhi imeweza kumtangaza kuwa ni mchezaji wake rasmi, huku ikisemekana amesaini mkataba wa mwaka mmoja katika klabu ya Young Africans na kulipwa zaidi ya milioni 50 na kwa mwezi. Hivyo watu wengi wamekuwa na mashaka. Je, ni kweli Chama amesajiliwa katika klabu ya Yanga? Ni kweli, ni kweli, ni kweli? Watu wanajiuliza mara uongo, lakini ukweli ni kwamba vitengo vya digital vya klabu ya Yanga na Simba pia nikizungumzia, kama unakumbuka Simba kipindi namtambulisha Lameck Lawi, ilikuwa ija confirmed, Simba tu aliweka mpunga kwa Lawi, alafu baadaye akaweka posta bila kuwa na video yoyote. Tushazoea timu hizi mbili zinatambulisha wachezaji kwa njia ya video, yani wanaweka video alafu mchezaji mwenyewe ndo anakuja, lakini this time walizingua wakaweka tu picha moja kwa moja. Ndo kama leo kwa Chama imewekwa picha moja kwa moja. Watu wengi wamekuwa na mashaka kwamba je, amesajiliwa? Kama amesajiliwa basi tutajua ni kweli, kwa sababu tushazoea timu hizi zina mchezaji akitambulishwa basi anaambatanishwa na video kwa ajili ya kuonyesha kwamba ni mchezaji fulani, au unapewa labda changamoto fulani ambayo inaweza kukuuliza labda inaikuwa picha fulani hivi, unaulizwa huyu nani. Tushazoea utambulisho wa hivyo, lakini this time Yanga wameamua kutambulisha, wamesema tu, yani wanaposti tu moja kwa moja pa, alafu wanaandika Chama asajiliwa Yanga. Chama tayari ni Jangwani. Kwa hiyo umeona changamoto kama hizo na vitu ambavyo pia watu wengi wanajiuliza maswali mengi, kwa nini Chama asingekuwa wa mwisho kutambulishwa? Je, kuna sajili kubwa ambazo zitakuja ndio maana mchezaji mkubwa kama Chama ndio maana ameamua kutambulishwa mapema? Watu wengi wanajiuliza hayo maswali. Je, yasijakaa kama yale mambo ya Lameck Lawi, mara sijui mkataba umefanyaje, mara sijui Kaizer Chiefs wanamtaka, mara sijui Jwaneng, umeona changamoto, mara pa Dynamo tena anakuja kumtaka. Kwa hiyo umeona changamoto. Kwa hiyo watu wengi wameshikwa na mashaka kutokana na Chama kuweza kutambulishwa hivyo, huenda hajasajiliwa katika klabu ya Yanga, bado haija confirmed. Unakumbuka tu kwa Simba walimpost hivyo hivyo Lameck Lawi, wakaandika to welcome Lameck Lawi. Mwisho wa siku ikaja kuzua gumzo gumzo gumzo, ndo haya ya Chama. Kwa hiyo bado kuna mashaka juu ya mchezaji huyu aliyekuwa akichezea klabu ya Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi. Bado kuna mashaka ambayo watu wengi wanajiuliza, je, ni kweli amesajiliwa? Yes, kwa hiyo hiyo ndo changamoto, na kama ikitokea amesajiliwa katika klabu ya Yanga, Chama atakwenda kucheza nafasi ya Pacome Zouzoua au katika nafasi ya Stephane Aziz Ki. Na ukiangalia Pacome Zouzoua yuko katika kiwango kizuri, na Stephane Aziz Ki huwezi kumweka bench kwa sababu ndo alikuwa top scorer wa ligi ya Tanzania msimu ulioisha hivi majuzi tu. Kwa hiyo huwezi kumweka bench. Kwa hiyo Chama ana kazi kubwa kama akifanikiwa kwenda Yanga, japo Yanga ameposti kiolela kitengo cha digital bado haijawa confirmed. Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza maswali kama ni kweli au imekuwaje. Kwa hiyo maswali ni mengi sana. Je, mambo yanaweza kaa kama yale ya Lameck Lawi au inakuwaje? Kwa hiyo mijadala ni mingi sana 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 kwa mitandao ya kijamii leo ni Chama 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 Chama, lakini jinsi ambavyo ametambulishwa imetia mashaka watu wengi. Huenda Chama hajatua katika klabu ya Young Africans na Chama yuko nchini Zambia kimapumziko. Kwa hiyo bado hajatua nchini Tanzania. Huo mkataba alisaini vipi? Kwa hiyo bado taarifa, lakini taarifa zikitokeza kweli basi tutakuja kukujulisha ili uweze kujua kipi ambacho kina happen. Clatous Chota Chama, si ndio mchezaji aliyekuwa mchezaji wa Simba Sport Club. Simba nao amethibitisha Ahmed Ally kwa kusema kwamba Chama wamuona msimu ujao hawezi kuwasaidia, kwa hivyo wamuona ni bora wamwachie aende katika klabu nyingine akatafute changamoto nyingine. Wananchi wenyewe wanakuambia huko Prince Dube, huko Aziz Ki, Maxin pia.
Chama hatari, Pacome Zouzoua golini kule, Diarra beki, Bacca, Jobu Mwamnyeto kaongezewa mkataba. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Yanga itakuwa ya moto sana msimu ujao. Je, watu wataingiza timu kama Chama akienda katika klabu ya Yanga? Na bado kuna sajili ambazo zinakuja nyingi tu za Young Africans. Utakumbuka tu Engineer Hersi yeye alisema kwamba Yanga wenyewe wanajipanga kwa ajili ya kuweza kusajili sajili nzito ambazo zitaweza kuwasaidia katika mashindano ya CAF Champions League. Kwa hivyo wamesema kwamba wanasajili wachezaji ambao wenye uzoefu katika mashindano ya CAF Champions League. Asante sana, endelea kusubscribe channel yako ya BM36 Media ili kupata taarifa ambazo zinakuwa zikitoka kila siku itwapo leo, michezo na burudani. Bonyeza neno subscribe hapo kwenye alama nyeusi, kisha turn on notification, utaendelea kupata habari za kimichezo kuhusiana na Chama.